Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakumbusha wale wote ambao tulikuwa nao kule huku mkutano wa huku Vwawa mbele huku. Na mshangaa Mungu kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya. Nilikuwa na mtoto wangu alikuwa anaitwa Rebeka, alikuwa na umri wa mwezi mmoja. Huwa nilikuwa desturi yangu nikijifungua mtoto alikuwa anapatwa na ugonjwa wa cha kichwani, kinagawanya kichwa, kingine kinakuwa upande huu, kingine kinakuwa upande huu. Kwa hiyo yule mtoto anaweza kawa usiku akapigwa na ule ugonjwa akafariki. Basi nilipokuwa nimeletwa mahali hapa, nilipokuwa naumwa, nilikuwa nimeletwa naumwa mimi, sikuhesabia mtoto, lakini tulivyoandaliwa mkutano wa Maenje, kwenda pale Maenje tulifika, shetani alinijaribu baada ya kuona nimepata uponyaji kwa Askofu Furaha Mwakabenga. Mtoto alianza kuumwa tukiwa katikati ya mkutano. Waliniita wakina mama wa kijiji kile kwamba wewe mama umetokea wapi? Kwa nini hutaki kurudi na mtoto wakati tunaona kwamba ni cha kichwani anataka kufa? Ni kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na ujasiri. Nilisema Mungu niliyembeba wa Furaha Mwakabenga, huyu mtoto hafi, nitarudi naye ni mzima. Ninamshukuru Mungu. Baada ya msukosuko huo, baba alipata taarifa, aliniingiza kwenye chumba cha maombezi tukiwa na wazee wa kanisa na mashemasi. Mtoto wangu alifanya huduma, mchungaji akapata uponyaji.